Mtazamaji, hadi tulipofikia kisiasa, una pendekezo lipi la mwelekeo taifa la Kenya linafaa kuchukua? Ndilo swala ambalo tunaangazia siku ya leo kuhusiana na mwelekeo wa taifa la Kenya baada ya miezi nyingi tu ya siasa. Lakini kwa sasa basi, kuhusiana na hili swala, ningependa twende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Garissa ambako na mwenzangu Hamza Yusuf labda aweze kutupasha mengi zaidi na labda aweze kuzungumza na wananchi katika kaunti hii, labda waweze kupata tuweze kupata matokeo ama tuweze kupata hisia zao kuhusiana na hili swala. Hamza, hujambo? Na labda kutoka kaunti ya Garissa, hisia za wananchi ni zipi hasa kuhusiana na hili swala?
Shukran. Si jambo Nicholas Wambua, bila shaka ukiwa katika studio. Hakika ni kwamba jamii ya Kaskazini Mashariki wameshiriki pakubwa kufanya ile uchaguzi wa mwaka 2017, na baada ya mahakama hiyo majuzi kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye rais mpya aliyeweza kuchaguliwa baada ya kufanya uchunguzi kadhaa na pia kesi nyingi kuweza kuwasilishwa katika mahakama ya juu. Jamii ya eneo hili bila shaka kushiriki ile sherehe na shamra shamra ya kufurahia ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Unavyojua ni eneo ambalo lina hisia kubwa sana ya siasa. Kuna wale ambao wanatoka upande wa upinzani wanasa, kuna wale ambao bila shaka wanaunga mkono serikali. Kwa hivyo ni eneo ambalo lina hisia mseto kuhusiana na swala nzima la siasa, na wanasema kwamba eneo hili linapakana na taifa la Somalia, ni unavyojua, na wanajua eneo hili tatizo la kukosa usalama ni wao wanasema wanaielewa vizuri kabisa, kwa sababu wanapakana taifa ambalo limekosa usalama zaidi ya miaka 20, na wanasema iwapo taifa haliwezi kutulizwa na labda joto la siasa haliwezi kukamilika, basi watakuwa wakiambulia patupu. Labda wacha tuzungumze na mzee ambaye ameishi katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 60 anavyonieleza. Karibu kwenye KTN Mzee Maina, labda tueleze hisia zako ni zipi?
Kwa majina naitwa James Maina Githogori, kwa utani naitwa Maina Ngozi. Nimekaa na jamii ya Wasomali kwa zaidi ya miaka 50, na jamii ya Wasomali ni wapenda amani na ni wapenda watu, sababu mimi sina miaka hiyo yote nimekaa hapa sijaona shida kwao.
Labda tukiulizia swala ambalo lipo mwelekeo wa taifa kwa yako ni
Kwa maoni yangu, kwanza ni kutoa shukurani kubwa kwa kuchaguliwa kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake Samoei Ruto, na tunangojea waendeshe nchi kwa utengemano, watu kwa wakipendana kwa njia zote wako nazo.
labda tueleze ni nini unaona kwa mtazamo wako, wewe ni mzee, ukiona labda kuna kutoelewana, unaona taifa linaelekezwa kwa upande huu vipi? Yani
Taifa la Kenya lina watu wamekokomaa kwa siasa, na mimi ningeuliza Mheshimiwa Raila Odinga, kama mtu amekokomaa kwa siasa, itamchukua tu dakika 5 tu aambie Wakenya mshindi na mshindwa lazima kuwe na asiyoshindwa si mshindani, akubali tu, na akikubali dakika 5 tu nchi itakuwa na amani.
kuna gumzo katika mtaa, wengi wanasema ingekuwa bora kufanya mazungumzo na Raila Odinga. Kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo yangu, hawa ni Raila ni mzee na Rais Uhuru Kenyatta ni mdogo kwake. Ye mwenyewe ndiye angekubali kama mzee aendeshe nchi hii kama vile baba yake aliendesha. Amani, na tunajua mzee, mara ya mwisho baba yake alikuja hapa Garissa na tukamkaribisha wakati alikuwa kwa Ford, akiwa kwa Ford.
Asante sana. Okay.
Nikizia nauliza Uhuru Kenyatta akiapizwa tarehe 28 ajaribu hata wale wako wanamchagua wawe ni watu yake, wanamchagua ni watu yake. Kwa hayo machache ndiye nchi iendelee mbele.
Asante sana. Wacha tuseme na mzee mwingine. Mzee, labda tueleze jina lako na hisia yako ni ipi?
Mimi naitwa Ahmed Adon. Okay. Mimi naitwa Ahmed Adon. Na ni mzee ya miji wa Garissa. Na mimi nimekaa miaka mingi. Na nimeona mingi, tulikuwa tangu hapa tulikuwa na miji si shida na shida. Mungu ametubarikiwa tumetoka. Hatutaki tujue tupate shida nyingine. Unajua ya kwamba mahakama ametuba kesi. Tena mahakama amerudishwa tena. Tukubali, tukubali, tukubali. Sasa kitu ningesema Uhuru Chungu nasema Uhuru yeye ni rais.
Mtazamaji, kutokana na hiti